Ya kwanza tukianza na kombe la shirikisho kwa mtiririko ule wa CAF ambavyo ulivyoanza hata kwenye zile draw. Simba nafahamika ni moja kati ya timu kubwa kabisa na bora barani Afrika kwa numbers na walioyafanya kwa takriban miaka mitano sita iliyopita. Namba zake hazidanganyi, na kwa kupitia hilo kundi lake lina Waarabu wawili, lakini pia lina Mwangola mmoja ambaye ni Bravo Domaquiz. Kupitia kocha wake kuna kauli hapa nataka ninukuu. Ni kundi la kutukomaza kisoka na sio kupambana kufika hatua za juu. Nadhani sio sisi pekee katika kundi hili tunaiwaza Simba. Wote tunaelewa ukubwa wa Simba, yeye ndio mkubwa wa kundi na anayeweza kuokota alama kwa yoyote yule, iwe nyumbani ama ugenini. Kikubwa ni maandalizi, na siwezi kuwajaza matumaini mashabiki zetu kwa asilimia zote kwamba tutafuzu hatua ya robo fainali. Nadhani msimu huu ni wa kujifunza zaidi kwetu kuliko kupambania nafasi za juu, maneno ya kocha wa Bravos Maquis Mexico, Professor Santos. Na kupitia hii kauli unaipima Simba kwa wazi tu kwa ngazi ya club kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Simba ni top 8 ya klabu bora barani Afrika. Sasa kama kwa Afrika nzima wapo top 8, na kwa sasa tunavyozungumza hapa Matole na Sanga, Simba ipo kwenye kombe la shirikisho. Maana yake huku shirikisho ni moja kati ya klabu ambazo za grade ya juu kabisa, na ndio maana unaona Simba alikuwa kwenye pot 1, pot A, na ndio maana yeye amepewa watu kubana kuwa group leader kwa awali, si ndio? Kwa maana ya kwamba namba zake ndo zilizombeba kuweza kuchaguliwa wale pot 2, pot 3 na pot 4. Kwa ni wazi kabisa alichokiongea Profesa Santos hapa, kocha wa Maquis, ni wazi kabisa kwamba Simba ni moja kati ya klabu bora kabisa barani nini Afrika. Kwa namba zinambeba Simba, uhalisia na historia inambeba nani? Simba. Lakini tunazungumza against wenzao sasa kwenye kundi hilo, tusifiche, yes, kuna CS Sfax SFN, sawa eh? Lakini pia tuna CS Constantine. Hao wote wamewahi kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika zaidi ya mara mbili mara mbili.
Wamechukua ubingwa.
Wehe wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwao ni wazi Simba yupo kwenye kundi, yes. Kwa sasa namba zake Afrika ziko juu, lakini kihistoria pia anao watu ambao wana historia na kombe hili. Na tunafahamu haya mataifa ya Afrika Kaskazini inapokuja kwenye michuano wa njia yoyote ile, iwe ngazi ya club, ngazi ya taifa, wana zaidi ya kucheza ndani ya uwanja. Ukisema udharau hilo, kiukweli hilo tafsiri ya ubaya ubwela haina tafsiri yoyote. Na kuhakikishia, yani kama unadharau kucheza ndani na nje ya uwanja, basi tafsiri ya ubaya ubwela haitakuwa na maana yoyote, kwa sababu 2023 baada ya uzinduzi wa michuano ya AFL ambayo ilifanyika Benjamin Stadium pale, tuliona ugeni mkubwa kabisa mahususi au maalum kupitia rais mwenye dhamana ya soka duniani kwa maana ulimwenguni FIFA, Infantino. Lakini tulimshuhudia sio tu kocha bora kuwahi kutokea ulimwenguni, bali ni kocha ambaye alipita kwenye ligi yenye ushindani na ubora na thamani ulimwenguni, Arsene Wenger, ambaye alikuwa ni mpinzani wa wazi na wa kwanza wa kocha Sir Alex Ferguson akiwa yeye Arsenal huku Manchester United, kwa maana namzungumzia Arsene Wenger ambaye kwa sasa ni moja kati ya wakuu wakubwa kabisa kwenye ishu ya ukuzaji, uboreshwaji na utafutaji vipaji na kuboresha soka duniani kwa maana ya FIFA, si ndio? Lakini tulimuona Profesa Motsepe, daktari, huyu ni rais mwenye dhamana ya soka barani Afrika, lakini uongozi wote wa CAF ulikuwa umejaa pale na wajumbe baadhi kutoka kote ulimwenguni. Mwisho wa siku tulikuja kuona tuzo ambao aliinyakua Simba, kwamba Simba ni moja kati ya klabu ambazo ulimwenguni zina wanachama, tuseme mashabiki bora. Maana yake Afrika ilikuwa namba hii moja. Sasa kama ukishaingia kwenye kinyang'anyiro kama iko tayari kwamba tunaamini Simba ubaya ubwela hauishii uwanjani, unawasaidia pia hata nje ya nini ya uwanja, kwa sababu wanasema mchezaji namba 12 ni mshabiki, na Simba kwenye hilo Tuwezi kuwapinga, wamekuwa wanafanya vizuri hususan kwenye michuano ya kimataifa. Inapokuja Benjamin wakisema atoki mtu, huwa tunaona tafsiri yake inakuwa na usahihi. Twende kwenye uhalisia sasa, si ndio? Currently
Sasa hivi
Simba wana kikosi ambacho kinashabihiza haya yote tuliyoyazungumza na sifa zote hizi.
yaliyomo yamo
Yes. Imepitia kipindi kigumu kwa miaka mitatu miwili hapa nyuma. Baada ya Dar es Salaam Yanga Afrika, wananchi Yanga ku step up, walivyobadilika Yanga na kuanza kufanya vizuri Afrika na ndani hapa, kwa sababu wamedominate soka letu, mabingwa wa ligi yetu mara tatu mfululizo, nairudia hii mara kwa mara, lakini ni mabingwa wa FA Cup mara tatu mfululizo, lakini ni mabingwa wa ngao ya jamii katika miaka minne wamechukua mara tatu. Yani kuna zile double back to back za Fiston Kalala Mayele na Nabi, kuna ile ya kwanza ya Gamondi ambayo aliipoteza Tanga Mkwakwani CCM, sawa, dhidi ya Simba kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, ambayo mchezo wa nusu fainali yake ilikuwa ni dhidi ya waoka mikate wa Azam, kwa maana ya Azam FC, si ndivyo? Lakini fainali ikapoteza kwa Simba. Ilivyofuata sasa nusu fainali Simba Kala. Mwaka huu tunazungumza 2024-25 akakutana na Azam, kilichofanyika dhidi ya Azam tulikiona. So ule ubora ambao tulikuwa tukiuzungumza miaka mitano sita nyuma wa Simba sio tulionao leo, lakini wapi walipo na wapi wanaelekea tunaweza tukaweka karata yetu au turufu, si ndio? Kwamba yes, Simba wako kwenye progress nzuri kupitia mwalimu wao Davis, kwa maana ya jina la kwanza Fadlu, lakini wana wachezaji nyota ambao wamekusanywa kwenye kona zote za Afrika, ukiachana na yule Mwafrika Kaskazini ambaye tulikuwa tunamweka kwenye ukanda huo, lakini kwa sasa ana majeraha golikipa wao. Ilikuwa ni chachu kama angekuwepo kwenye kikosi hiki, kwa sababu tayari yeye alishakuwepo. Wana Che Malone Fondoh alishakuwepo msimu jana, wana Shabalala mwenye muda mrefu na Kapombe. Maana yake ilikuwa ni faida kwa Ayub na hii backup kama imekuja ya Kamara, na sidhani kama Ayub angekuwa hana majeraha kulikuwa na ujio wa haraka wa Kamara. Kamara ilikuwa ni replacement ya nani? Ya Ayuba, lakini tayari Kamara ameanza kuonesha, ila naamini angekuwepo Ayuba, Simba wangenufaika zaidi. I say Ayuba ni bora kuliko Kamara, sijasema hivyo, ila kwa sababu tayari Ayuba ameshawafahamu mabeki wa Simba na mabeki wa Simba washamfahamu nani? Ayub. Kilichopo bora ni bora zaidi kuliko kinachokuja kipya bora. We good? Yes. So kwangu mimi naamini Simba imekusanya nyota wengi kwenye kona zote Afrika. Halafu wana kocha ambaye hana CV safi sana kwa sababu hajawahi kuchafuliwa, ndio yupo kwenye mchakato wa kuelekea kwenye ubora zaidi akiwa kama kocha msaidizi huko alipokuwa akifanya kazi Fadlu. Tunafahamu Afrika Kusini wanapenda soka zuri, soka la kiushindani na soka la kuentertain. Kwa sababu wanataka ushindi, lakini at the same time wanahitaji soka ambalo linaburudisha uwanjani. Tunaona aina ya sajili ambazo Simba wamezifanya, viungo mahiri kabisa, si ndio? Wapo kina Fernandez pale, Dibra wenyewe wanamuita, mimi namuita Debora, lakini yupo Awesu Awesu, kijana kutoka Zanzibar. Kama haitoshi, wapo kina wakongwe sasa, Mzamiru yupo Ngoma, lakini mbele kule kuna Hoa, si ndio? Wapo kina ameongezeka sasa hivi huyu Mpanzu, ni Chachu, yupo Kibu Denga, Kibu Dennis, mmoja kati ya Watanzania wenye thamani kabisa kwenye soka la ndani. So kwangu mimi naiona ni sehemu ambayo inaenda kupeleka mafanikio, lakini tayari hawa Sphinx na hawa CS Constantine naamini watamchallenge zaidi Simba kwa sababu hawana vikosi vipya kwa sasa. Wao wana vikosi ambavyo tayari vilishafahamiana kwa miaka mitatu miwili iliyopita. Kama wameongeza nguvu basi ni maeneo machache sana. Kwa hiyo hiyo ndio challenge ambayo naiona. Hawa Bravos mimi siwahofii sana, kwa sababu hata kocha naye inawezekana trick pia ya kuongea hivyo, lakini akaja akatushangaza. Inawezekana kwa sababu Angola pia mpira upo tena mzuri tu. Lakini kwangu mimi naona wale wa Afrika Kaskazini wawili ni challenge kubwa sana kwa upande wa Simba, lakini robo finali sina mashaka Simba kufika.
robo fainali, mashaka yako wapi?
Sina mashaka Simba kufika.
Mashaka atakayepangwa naye sasa, kwa sababu atakutana na wale winners wawili wa kundi lingine. Yes, yuko kundi A, manake kuna possibility kubwa ya kukutana. Kama atakuwa mshindi wa kwanza, manake ni wale wa pili wa makundi mengine yale matatu, si ndivyo? I mean matatu, yes. Lakini kama atakuwa wa kwanza, yes, kama atakuwa wa pili atakutana na wa kwanza kule. Kwa Simba ajitahidi awe wa kwanza ili aendelee kuwa na uhakika wa kukutana na wa pili wale wa kundi mengine. So kwangu mimi Simba robo finali sina mashaka, shaka yangu kutoka robo kwenda nusu. Afrika soka limebadilika, numbers zinasaidia, lakini pia mabadiliko yapo mengi yametokea na vitu vingi tunaviona vinajitokeza. Yes, hata hao Al Ahly wenyewe Mamelodi Sundowns na ubora wao, lakini wanakuwa challenged na baadhi ya timu. Kwa nini nasema hili? Tumeona Yanga Afrika mwaka jana alivyomsumbua Mamelodi Sundowns. Nani aliamini kwamba angeweza kupata challenge yani Yanga angeweza kumchallenge Mamelodi kwa kiwango kile? Pengine Yanga ndo walilalamika, waliona kwamba wanastahili kupata ushindi ule mchezo ule wa robo finali ambao ulifanyika kule, tena ukumbuke ni Afrika Kusini, sio Benjamin, umeona eh? Kwa uone wazi kabisa kwamba soka limebadilika. Kwa Simba waendelee, kwa sababu wapo kwenye nafasi ya kuendelea kuimprove kwa pamoja chemistry, kocha aendelee kujua kikosi chake, walio ndani wajue faida yao, walio nje of course. Sasa hivi Simba na bahati, akitoka mtu akiingia mtu, unaona kabisa kuna uwiano, sio tena kikosi bora, wanaelekea kuwa na timu bora. Ni anaeleweka hapa?
Sio kikosi bora.
Kuna kikosi bora, yani ile first 11 ambayo unakuwa yani ya maana zaidi, ambayo ndio walikuwa nayo, yes, ambao walikuwa nayo miaka mitatu nyuma huko kuelekea minne nyuma, sawa eh? Walikuwa na kikosi bora lakini walikosa timu bora. Timu bora ni ile ambayo inakuwa na mwendelezo miaka 6 hadi 7. Ingia huyu unasema bora hata yule aliyetolewa, sio? Unanielewa? Sitaki kuleta ushabiki wala sitaki kuonekana niko na upande, ila Yanga wamejitahidi kwenye hilo kwa sasa. Yanga wakitoa mtu wakiingiza mtu unasema leo kazi ipo.
Kazi
Umenelewa balaa, umenelewa eh? So hilo walipingiki wala tutaki kuchambua hapa mmoja mmoja. Kuna wachezaji wanaanzia nje Yanga, lakini kwenye klabu zingine hizi tatu kubwa hapa zilizopo Tanzania wanaenda kuwa tegemeo kabisa. Mfano kama Pacome, Pacome anaanzia nje sasa hivi.
anakalia mbao
Kwa waamue yani kati yake yeye na Aziz Ki. Kuna timu gani hapa ina uwezo kuweka nje hawa? Si easy, very simple.
kweli.
Yeah, tusitumie nguvu. Mzize nani anamweka nje? Nani? Utasema Ateba anataka akuoneshe. Kweli? Kwa Mzize? Sijasema Ateba sio bora kwa Mzize, professional yule. Lakini Mzize, wewe niache kidogo wewe. Yule Mzize hatari wewe.
Kwa Ateba na Mzize unaondoka na Mzize.
Wazi.
Okay, si.
Kwanza nina tabia mbaya, mimi ni mzalendo sana. Pili, naiona progress alipotokea. Yani hamna mtu Mtanzania asiyemjua Mzize. Kutoka kuzomewa mpaka sasa hivi akikaa nje, kwa nini aanzi? Kumbuka Mzize kwenye namba ile, tukirudi miaka mitatu nyuma, sio leo tu, amepambana na Mayele, amekuwa pamoja na Musonda, amekuja Konkon, amekuja Gwede. Umeelewa vizuri? Fiston Kalala Mayele, amekuja Konkon, amekuja Gwede, lakini humu ndani kuna Musonda. Aliyesalia hapa ni Musonda, kaongezewa Dube, kaongezewa Jean Baleke. Lakini Yanga wenyewe na mshabiki yoyote wa klabu yoyote wanatamani aanze Mzize dhidi ya Dube, Baleke na Musonda. Hebu niambie hii level hii hawa watatu hawa. Jean Baleke alikuwa tegemeo Simba. Dube alikuwa, sitaki kukufuru hapa, zaidi ya nyota pale Azam.
Kweli kabisa.
Musonda alikuja hapa tumeambiwa Zambian Messi, na amekuwa chachu ya ile Yanga ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho. We got? Sasa alikuja Januari na msimu jana akawepo, si ndio? Maana yake ameendelea kuzoea. Alafu playing style ya Musonda, Mzize ndio inayomfanya kocha Gamondi aone hawa wanastahili kuendelea kubaki kwenye kikosi. Kwa nini? Wana ushiriki wa moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Wana receive ball, si ndio? Wanafanya high pressing left, right, center, si ndio? Wana cut in, wanaweza kuassist. Mwaka jana wote wamepiga 4 plus assist. Hao ni mastriker wakati, lakini wanacheza wide na wana pasi wanazozitoa wanazitoa kwa viungo. So kwa umeona ni kwa nini nimemchagua Mzize. Sisemi kwamba kwa sababu mimi Ateba bado hajanionyesha kwa muendelezo. Kwa hiyo nimemuona Mzize kuanzia wa kawaida Anakuwa, anaaminiwa, anaonekana anafaa kuliko wengine ambao kila mtu anafahamu ubora wao. Baleke alishaonyesha nchi hii, Ngonani Dube ashaonesha nchi hii, Musonda kama kaja star hapa nchi hii. Kwa tayari nadhani uone kwamba anacheza Chipolopolo. Kikosi cha Zambia. Kuna muda Mzize hata timu ya taifa alikuwa haitwi. Kuna muda Mzize hao Yanga walikuwa wanataka asicheze, anazomewa. Wachambuzi na wadau wa soka na mashabiki wanasema hatoshi kuwepo Yanga. Lakini umeona leo hii watu wanadiriki kuanza sasa hao, kwa nini anaanza Dube na sio Mzize? Kwa nadhani umenielewa kwa nini namchagua Mzize. Nimeona kutoka alipotoka mpaka alipofikia. Siwezi kuwa muongo, Ateba kwa mechi mbili tatu, pengine dau, pengine promise aliyokuwa ambayo anaona deni alilonalo Simba, lakini kwa Mzize pa alipofikia sasa hivi ukiwaweka sokoni Afrika nani ana thamani? Mzize na Ateba.
Mzize.
Na Ateba. Tulikusikia hapa juzi mpaka watu wanasema amefika mpaka dola milioni 1 hapa thamani yake. Ama kwa ni wazi kwamba tumeona tayari ana thamani kuliko yule.
Ya,
Kwa kwangu mimi naondoka na Mzize, ataniofa vitu vingi zaidi. Atacheza na wenzie timu yoyote, atasaidia kukaba juu na atafunga. Yes.
Vipi ukikitazama kikosi cha Simba kwa hii michezo mingapi ambayo wamecheza kwenye ligi kuu lakini pia kwenye kombe la shirikisho, wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda kutafuta ushindi kwenye hii hatua ya makundi ambako huku unaweza ukasema timu zimeweza kujichuja, bora ambazo zinakuwa bora ndizo ambazo zinakuwa zinasalia.
Yeah, Simba amekuwa akifanya hivyo. Huu ni mwaka wa 7 sasa mfululizo. Sijawahi kuwa na doubt na Simba kuvuka kwenye hatua za makundi. Nakumbuka kuna mwaka alitolewa na UD Songo, sawa ya kina Jose Luis Miquissone, lakini akaenda kufanya vizuri kuja kwenye kombe la shirikisho. So na alifika robo finali. Kwa katika miaka 6 Simba amefika robo finali, klabu bingwa mara 4, shirikisho mara hiyo moja. Kwa ana asilimia 85 kwenda 90 kufika hatua ya robo finali. Kwa kutoka kwenye makundi huwezi kunishikia fimbo saa hii niwe muongo, hata kama Simba ingekuwa unga kiasi gani. Msimu jana Simba alikuwa unga kuliko hii Simba iliyocheza michezo 5-6 msimu huu. Lakini tayari unaniambiaje mwaka jana na alifika robo klabu bingwa? Nishindwe kuamini kwamba mwaka huu, si unanielewa, kwamba Simba atashindwa kufika robo akiwa shirikisho.
Sasa hivi ni nafasi kubwa ambayo anapewa.
Simba alitoka kupigwa 5 na Dar es Salaam Yanga Afrika mwaka jana mwezi wa Novemba tarehe 5 2023. Lakini Disemba uzinduzi wa AFL alimkomalia Al Ahly, sare ndio iliyomuondoa hapa 2-2 kule 1-1. Kwa jinsi gani uone Simba akiwa kwenye klabu bingwa michuano yote ile ya CAF, michuano yote ya CAF, Simba kule anakuwa kama Real Madrid hivi. Yes, Simba anakuwa kama Real Madrid, ana uwezo mkubwa wa kuperform michuano ya kimataifa. Na si yeye, zipo timu nyingi hivyo duniani. Liverpool anaweza fanya hivyo. Liverpool alikuwa anakuaga unga Uingereza, lakini kwenye klabu bingwa tumeona tangu alivyorejeshwa 2001, sawa, kwa sababu alikuwa na adhabu ya muda mrefu sana kule UEFA. Alivyorejea 2001 akachukua Europa, akaenda 2005 akabeba UEFA dhidi ya AC Milan. Umeelewa vizuri eh? Na ile ambayo alichukua Europa alichukua dhidi ya Deportivo Alaves ambao ni ya Uhispania pia, ambapo humo nakumbuka Michael Owen wa moto sana alienda kwa mchezaji bora wa Ulaya, sio wa dunia, wa Ulaya. Ballon d'Or ilikuwa inaishia Ulaya. Alafu kuna FIFA Best Player ambaye ni wa dunia. Kwa alichukuaga Ballon d'Or Michael Owen kupitia ile ile Europa. Sawa eh? Alafu akuishia hapo, kaja tena hapa sio 2017 akabeba hapa. 19 sijui kama nakumbuka, ilikuwa ya kocha wao aliondoka Klopp. Kwa umeona timu hizi zinavyokuwa eh? Kuna timu zinaweza michuano ya kimataifa na kuna timu ambazo zinaweza hizi ligi marathon, vitu kama hivyo yeah. Kwangu mimi naamini Simba sina shaka naye kufika hatua ya robo finali. Sijui huko mbele, ngoja tuone. Yes.